Ili ujue kile ulichotumwa, lazima urudi kwa aliyekutuma. Mwambie nimeitika wito wako, nimekubali kwenda. Ulipoita niliitika naam. Baada ya kuitika naam, nimekaribia, nimesogea. Sitaki kuendelea na safari, nataka kusikia huu wito ulioniitia, kuna nini ambacho unataka kunibebesha. Nimeitika naam, sawa, nimekaribia, lakini ninachotafuta nataka kujua kwamba ndani ya kuniita kuna kitu gani ambacho unanituma. Shida ni kwamba wengi wakishaitika naam, alafu wanaendelea na safari. Yesu alipokuita, unapoitika, unisikilize, usiwe na haraka ya kukimbia kuondoka. Tulia miguuni pake, atakupa maelekezo ya kwake. Sasa watu wengi hawataki utulivu wa kukaa na kutulia miguuni pa Yesu. Kuwa na kiu ndani yako ya kutaka kujua Mungu anachotaka ndani yako. Ile kwamba umeokoka kuna kitu ambacho Mungu anatafuta kwako. Ile kwamba umeokoka kuna kitu ambacho Mungu anatazamia kupata kwako. Na kama kuna kitu ambacho Mungu anatamani kukisikia, na kama kuna kitu ambacho Mungu anatamani kukiona, na kama kuna kitu ambacho Mungu anatamani kizaliwe ndani yako, lazima uwe na kiu ya kutulia na kutafuta kuisikia sauti.